Adui hupitia adui kuangamiza adui kupitia adui. Adui mdogo, adui mkubwa, adui mkubwa sana. 50 over 100 uadui, 80 over 100 uadui, 100 over 100 uadui. Ni adui yake kwa sababu hamfurahii, hampendi, hamjali, hamtaki. Neno la Mungu halirudi bure, pia hivyo hivyo maishani, matendo ya mtu, kunena kwa mtu na kwa kila yatokeayo hayarudi bure. Tunaishi kwa uwepo wa neno la Mungu. Mtu kufika mbali ama popote alipo, ni mengi huanzia alipo yeye. Kuna watu wako na familia walio na mema na kuna watu wako na familia wasio na mema. Kuna watu wako na marafiki walio na mema. Kuna watu wako na marafiki wasio na mema. Kuna watu wako na wazazi wasio na mema. Kuna watu wako na wazazi walio na mema. Kuna watu wako na ukoo wasio na mema. Kuna watu wako na ukoo walio na mema. Maishani unachagua mwelekezaji mgani? Mungu hupitia mwanadamu kutimiza mengi maishani. Kwa elimu, uelekezaji, kuonesha uwazi wa mengi kwa maisha. Kuna ambaye hapendi mtu, hafurahii mtu, hataki mtu kwa mabaya ya uwepo ya huyo mtu. Inakusudia huyo mtu kutokuwa na unganiko yoyote na huyo mtu. Upendo na heshima hutengeneza mengi. Anayependa na anayeheshimu, kuna ile ambayo haezi fanyia anayempenda. Wazazi, watoto, familia, ukoo, marafiki. Mungu amekuonyesha mangapi na kukuelewesha mangapi. Unachagua kuunganika na kukaa na kutulia na kukula na kuvaa na kufurahia na kuelekezwa na wangapi kwa mangapi. Stori yangu, siku zingine vile mi huenda nyumbani kutembelea wazazi, huwa nakuta kuna mtihani, kuna majaribu ambayo imetokea na mambo mengine tofauti tofauti. Unaweza kuta kwa marafiki au familia au ukoo au wanaowazingira. Unakuta kwa wale ambao wote ambayo yote yanatokea kwa muunganiko yao wote pamoja. Unakuta mimi wazazi wangu vile ambavyo ninawajua, si rahisi tu ati waende kutafuta mtu dhambi. Na sio rahisi ati wakose kusalamia mtu au kuenda kutembelea mtu ama kwa mtu au kuunganika na mtu kwa mambo yoyote ile. Ikitokea hawaunganiki kwa mambo tofauti tofauti, kuna kuanga na sababu. Na mimi najua kuna wazazi, kuna watu ambao hawapendi wazazi wangu, hawadhamini, hawawataki. Na mimi huelewa, mtu asiyependa wazazi wangu hanipendi na mimi hanidhamini na hanitaki. Sasa mimi sitokeangi kuunganika na wao kwa mambo tofauti tofauti na mengine zaidi. Kwa maana Mungu hufunulia mtu uwazi ya.